Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa mambo yalikofikia kweli mitandao inaenda kusimamishwa.
Da.
Wanasema kwamba familia ya Kajala inataka kuichukua mitandao ya kijamii.
Imeshachukua. Yaani unasikia kachukua, kaweka, wa.
Kaweka.
Yaani alianza Kajala na Harmonize, akachukua, akaweka, mpaka si bado hajaweka vizuri, hajaweka kwenye ile wa, hajaimalizia.
Akaweka.
Bado yuko hivi ni moto. Yaani leo si ndo yenyewe, ndo siku yenyewe.
Okay.
Na Harmonize alimpeka Zanzibar kwa ajili ya kula bata ya na leo ndo siku yenyewe.
Valentine.
Leo kumbe tunaweza kuona matukio mengi zaidi kuliko hata hivyo tulivyokuwa tumeshawazoea.
Sasa ukiachana Kajala bwana, mtoto wake Kajala Paula Nesa ameenda kwa Rayvanny.
Ndugu yangu nimeishiwa na kusikia.
Sasa hapo inakuwaje? Kwa sababu mama yuko timu pinzani, mtoto yuko timu pinzani. Kwa maana yake itakuwa sasa wanashindana eti.
Yaani hapo timu zenyewe kidogo mimi nawaza kwanza yani Rayvanny, eh? Timu pinzani ya Harmonize kwamba na Rayvanny kwamba yani watu watafanya jani
Kwamba yani hii si timu nyingine, hii si timu Konde Boy, huyu ni timu WCB.
Kwa maana yake okay.
Kwa mtoto yuko timu WCB, mama yuko timu Konde Boy. Kwa hiyo haya matukio yanavyokuwa yanaendelea, maana yake watu wanakuwa kama vile wanawashindanisha sasa hivi.
Wanashindanisha kitimu.
Maana yake huku Harmonize akionekana mama mtu labda akamkumbatia ama nani mshua nini pale, Harmonize Konde Boy mjeshi.
Kazidiwa.
Huku naye mtoto tena anaonekana
Yupo na
anazidisha naye mahaba.
kwa sivyo ni kuonyeshana tu. Hapana, ni moto.
Kwa kwamba mama na mtoto nani mtaalamu wa mapenzi?
Nani mtaalam, nani?
Nani ambaye anaweza kumtuliza mwanaume?
Jamani, mbona hii dunia inakwenda ni kwa kasi sana ndugu yangu. Unajua, mbona vitu kwa sababu unajua huyu hapa anaonyesha mahaba kwa mtu huyu, naye anaonyesha huku, kwa maana kama wanashindana fulani hivi kweli, yani kama kuna hawashindani wenyewe, lakini wanaweza kuwashindanisha.
Yani hawashindani, lakini watu wataanza kuwashindanisha. Yani wenyewe hawashindani. Unaona, lakini watu wataanza kuwashindanisha kwamba labda atapiga picha au video Kajala amemkumbatia Harmonize nini, anampetipeti mabusu kama yote. Wanakuja kushangaa Rayvanny naye huko kaachia mdude.
Ndo utasikia kwamba mpaka sasa Paula ana goli 2, mamake ana 1. Zinaanzaga hizo sasa kwamba mpaka sasa kwa jinsi ilivyo na ushindani huu, Paula 2, mama bado anachezea 1.
Mechi hizi.
Baadaye utakisha shanga mama si ameongeza goli mpaka 3, mtoto wake yuko pale pale kwenye 2. Mama sema hapana, acha na mimi nifanye tukio jingine. Lakini hawashindani, ila wanashindanishwa na wananchi.
Na watu.
Changamoto sana.
Bwana, sasa tunafahamu kabisa kwamba Paula bwana alikuwa Zanzibar.
Rayvanny.
Inavyoonekana kuwa amesharudi. Au ni wimbo. Unajua mambo haya na yenyewe haya mambo haya.
Sielewi. Unajua sielewi.
Lakini sasa kama ni wimbo ndio wana jamani.
Hivyo yani unajua zile, unajua
Lakini sema sio kitu kwa sababu tulimuona hata Kara Jeremiah pia. Kara Jeremiah pia unaona ule wimbo wake ulivyokuwa umetoka, kabla hujatoka. Tulikuwa tunaona mavideo wanabusiana nini Mrs na Mr sijui nini, unajua zile mwisho wa siku.
Yeah. Okay.
Lakini Paula pia sijawahi kumuona kwenye video yote.
Yes, ndo hata mimi kidogo nikwambie hicho kitu kwamba mbona huyu hajawahi kuonekana kwenye video,
Au hata kama hujawahi kumuona basi ndo anaanzia kwa Rayvanny.
huenda. Lakini zile zinaonekana sasa mapozi sasa yani alafu
Lakini sasa pozi, alafu video zimeachiwa siku ya leo, siku ya Valentine.
Ya, siku ya wapenda nao. Alafu ile nasikia Rayvanny akwambia love you. Alafu na kana mchumi. Sasa watu kidogo sema sawa, ni neno la kawaida. Mwijaku anakuambia siku hizi haina nguvu, lakini sometimes unaangalia sasa na linatumika wapi? Ni pamoto.
Bwana, baada ya huyu mtoto kuonekana, Paula, sio mtoto tena. Maanake kama sasa hivi ameingia huku katika mahusiano,
Huyo kwanza sio mtoto kwa sababu ana miaka zaidi ya 18.
lakini ni mwanafunzi sasa.
Bado ni mwanafunzi, lakini ukishafikisha miaka 18 wewe ni mtu mzima.
Angalie Rayvanny asije akachezea.
Wana akasema nimeshailisha kusoma, kwani shilingi ngapi? Mimi sitaki kusoma shule. Kwani mnanilazimisha? Unajua zile.
Huyu hapa akasema kwamba naona mtoto yuko Wasafi na mama yuko Konde Gang. Dunia inaenda kasi hii. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wanapiga pesa huku na huku. Da, subutu.
Maisha ni moto.
Kwamba mtoto ananyonya pesa Wasafi.
Huyu hapa nakula Konde Gang mpaka na Rayvanny sasa ana lebo yake. Ila hajaitambulisha. Lakini Diamond anasema mpaka wasanii ameshaanza ameshawasaini ni kuna baadhi ya wasanii, lakini bado tu hajaitambulisha.
Hajitambulisha.
Kwa maana yake tunaweza kusema anakula pesa kwa Rayvanny, sio za Wasafi.
Pale kuna kina Sallam SK makini sana na pesa. Wakina Mondi wako pale Ricardo, wako wale ni wakina Don Fumbwe wako makini sana na pesa.
Wakina Ricardo Momo hawatoi pesa ovyo ovyo.
Kwa hapo nasema anakula pesa za Harmonize, huyu anakula pesa za yo Don Fumbwe.
Hivi mhasibu hapa ni nani? Doni Fumbwe.
Si waga ni wa Mondi peke yake.
Yaani ambaye anatunza pesa zile za Mondi ni Doni?
Ataka Don Fumbwe ya ndo kila siku ya kwamba leta, leta, leta begi.
Si ndo anaomba hela kila siku. Doni Fumbwe leta lile begi.
Kwa Don Fumbwe ndo anajua hesabu zote.
Kwa hiyo Rayvanny hawezi kuchomoa hela ovyo ovyo.
Kizembe, yani pale hawezi. Kwamba hela zake mwenyewe anakula.
Kwa hizi ni hela zake mwenyewe.
Kwa hiyo Harmonize
Sasa ametoa album hapa juzi hapa. Au hela imeshaanza kuingia, atanyonywa naka katoto.
Ashaanza kupiga kipunga.
Atanyonywa naka katoto.
Nimeona juzi mara streams ambao ameshafikisha kama milioni 100 sina ngapi. Ni kwa maana zile zinaingia mdogo mdogo.
Hela zinaingia hizo, maana yake atanyonywa naka katoto.
Ni hatari. Mimi sijui tu kwa hali ikoje.
Hapo mwingine akaja sawa kwamba da, hatari sana, ni muda wa kudanga tu. Kwa sababu kwamba du ni hatari, kwa sababu kwamba acha hizo, wewe ni mwanamke, haujui kesho yako na kizazi chako pia. Tema mate chini. Bidada. Huyu amemjibu nani huyu?
Pale lazima ni mwendo wako.
Huyu amemjibu aliyesema kwamba mtoto yuko Wasafi, mama, kwamba mtoto yuko Wasafi, mama yuko Konde Gang. So alichokiandika pale kidogo kimeleta shida kidogo, au sio? Lugha ambayo ameitumia watu hawajapenda.
Watu hawajapenda.
Kwa sababu kwamba da, haki nimecheka sana. Kwa sababu kwamba kweli kama umezaa hutakiwi kuongea. Ni kumwachia Mwenyezi Mungu tu. Kwamba kama umezaa hutakiwi kuongea. Kwa wanawake hapa wanasemaje hapa?
Inabidi wanawake si ndo hizo pointi zao. Yaani hapo kwa sisi jinsi wanawake tulivyo, inabidi tu au wanaume ambao tuna watoto sema da, kumwachia tu Mwenyezi Mungu tu, yani Mungu tu ndo anilindie mwanangu.
Kwa sababu unaweza kashangaa mtoto anakimbilia sehemu ambayo unakuta Kajala labda alikuwa hana taarifa.
Za kwamba mwanangu anaweza katoka na inaweza kawa hivyo. Kwa alafu unakuja unamuuliza mbona umeenda huko? Kwa nini mama, nini sasa cha ajabu? Ish, ish.
Kwa mama siku hizi
Ish mama.
upendo tunaingiliana mama.
Mama tena unaniuliza na mimi na nataka nikuulize hilo swali na wewe la hivyo hivyo. Ish. Ish mama, ish. Hebu niache bana mimi mama. Kila mtu acheze kwenye engo yake. Mimi niko na Rayvanny, wewe uko na Harmonize. Kwani shilingi ngapi? Ni hatari.
Wanawake hapo wanajihurumia.
Hatari sana.
Wanasema kama umezaa tema mate chini.
Nikumwachia Mungu, Mungu nilindie watoto wangu. Siku hizi ni changamoto sana ndugu yangu. Mapenzi, mapenzi, mapenzi.
Mapenzi, mapenzi.
Ni hatari mno. Usiombe kutwa na Bwana Pepsi unakunywa zalani, unapewa nyingine hapo hapo mpaka tumbo lipasuke.
Hata sababu kakuta na bwana Pepsi unakunywa hadharani. Kwamba napigwa nyingine pale pale.
Pale pale kunywa nyingine mpaka tumbo utasikilizia juu kwa juu.
Ya sawa kwamba aisema inachekesha sana. Kwa sababu kwamba hujitambui wewe. Nini kimekufurahisha ukiwa kama mwanamke uliyezaa? Nini kinachokufurahisha? Kwa hapo maana yake wanamhuzunikia mtoto eti?
Wanaumia.
Wanamhuzunikia Kajala.
Kajala.
Okay, kwamba ni aibu.
Kwamba mnacho kwa wakati mmoja. Kwani usingesubiri huyu? Lakini ni msimu kama sio ngoma, huu ni msimu wake. Na asingeweza kuficha ficha Rayvanny au yeye mwenyewe mtoto Kajala na ni Paula akaficha kwamba mimi sasa yani nivunge kweli?
Wapendeleo.
Nivunge? Hapana, acha nimwachie leo.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.